Wiki Ijumaa iliyopita tulifunga mafunzo ya MG kwa maana jeshi la akiba mkoa wa Dar es Salaam, na mafunzo haya yalifungwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu Amoss Gabriel Makala, ambaye kwenye hotuba yake ya kufunga mafunzo alielekeza kwamba wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Dar es Salaam wapokee hawa vijana wa jeshi la akiba ili baada ya kuwapokea sasa tuweze kuwatumia kwenye shughuli mbalimbali ikiwemo mashughuli za ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu. Sasa sisi tulichofanya leo ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mshauri wa jeshi la akiba wilaya Temeke ametukabidhi vijana 181 ambao walihitimu mafunzo ya mgambo Ijumaa iliyopita. Lakini hapa waliofika ni chini ya 181 kwa sababu quality ya mafunzo ya vijana wa jeshi la akiba wa Temeke ilionekana wana ukakamavu zaidi, wamekomaa zaidi kwenye yale mafunzo. Kwa hiyo kati ya hao vijana 181, 50 ambao ni zaidi ya asilimia 75 wa vijana ambao wataform gadi ya jeshi la akiba kwenye parade maalum ya siku ya miaka 60 ya uhuru wa Jamhuri wa Tanzania ambao itafanyika 9 Disemba kwenye viwanja hivi hivi vya Uhuru wametoka Temeke. Asilimia 75 ya vijana watakao form gadi hiyo ya jeshi la akiba wametoka kwenye vijana hawa wa jeshi la akiba ambao wamepata mafunzo katika wilaya yetu ya Temeke. Kwa hiyo sisi kama Temeke tunajivunia kwamba mafunzo yetu yameonekana yametoa vijana waliokuiva. Kwa hiyo pamoja na kupokea hao vijana, tumepokea na hiyo taarifa kwamba vijana wetu wengi zaidi ukilinganisha na wilaya zingine wamechukuliwa kwenye hiyo gadi ya jeshi la akiba ambayo itaform hiyo parade ya siku ya uhuru. Kwa hiyo tunajivunia kwamba tulikuwa na timu nzuri ambayo ilifunza hawa vijana vizuri, wamepikika, wameiva vizuri, na sisi tumesema tutawatumia kwenye masuala mbalimbali ya kiusalama, kiulinzi, lakini pia kuna mambo mengi sasa hivi tunayafanya kama wilaya. Nimemkabidhi mkurugenzi mtendaji wa manispaa na yeye awatumie katika shughuli zake mbalimbali za kuiweka vizuri manispaa yetu, za kuiweka salama wilaya yetu. Kwa hiyo sisi kama uongozi, na mimi nikiwa ndo kamanda wao mkuu, nawatakia kila laheri, na kikubwa nimewashauri mafunzo ambayo wameyapata, ukakamavu, utii, uzalendo, wayaishi kila siku ya maisha yao. Wao wana hadhi tofauti na vijana ambao hawajapitia haya mafunzo. Na kwa sababu wana hadhi hiyo, lazima wailinde hiyo hadhi, lazima wailinde hiyo heshima kwa kutenda sawasawa na mafunzo ambayo wameyapata. Wakitenda tofauti, wanatia doa haya mafunzo ambayo tunawapatia. Na ukizingatia wao wanachangia fedha, lakini pia serikali nao ina mchango mkubwa sana kufanikisha haya mafunzo. Lakini pia nimeeleza fursa ni nyingi. Baada ya kupata haya mafunzo, fursa ni nyingi. Wasikate tamaa kutafuta fursa nyingine ambazo zitakuja, kwa sababu tayari wao wana hadhi ya kipekee, wataangaliwa kwa jicho la tatu na watapata nafasi ya upendeleo kwenye nafasi yote ile ambayo wataweza kuitamani kwenye fursa ambazo zitajitokeza. Basi kwa hiyo kikubwa leo ilikuwa ni kuwapokea na kuwapa haya maelekezo na kwamba tuko tayari kuwatumia kwenye masuala mbalimbali ya kiwilaya.